Kabisa nipende kupongeza serikali kuu, nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais, nipende kuwapongeza watendaji wote wakuu wa Jeshi la Magereza kwa kweli kwa kutuletea gereza hili kwa wilaya ya Chunya ni kitu cha muhimu sana. Lakini vile vile napenda kumpongeza mdau ambaye ni Merab, yeye ndiyo aliyejenga jengo hili ambalo leo hii wenzetu wafungwa wanaishi hapa, lakini vile vile pia na askari magereza ambao wanaishi nao hapa. Kwa hiyo niweze tu kusema kwamba mara inapoingia huduma yoyote kwenye wilaya, maana yake ni wilaya sasa inaendelea kukua. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba tumeipokea vizuri, na ndio maana hata mara baada ya wao tu kufika hapa, nikiwa kama kiongozi mkuu wa wilaya niliweza kufika na kukuta changamoto moja ya jiko kwa ajili ya kuandalia chakula kwa wenzetu wanaoishi hapa pamoja na wafungwa. Kwa hiyo nikaona ni vema nikashirikisha wadau ambao huwa wamekuwa wakichangia vitu vingi. Leo hii nimeanza tu na viongozi wachache wa chama cha wachimbaji kwa hapa Chunya Mberema. Kwa hiyo viongozi hawa wachache ambaye ni mwenyekiti mzee wetu Manyesha, lakini vile vile makamu mwenyekiti mheshimiwa diwani ambaye ni mzee Sailon kutoka Bwawani Makongorosi, pamoja na Isaac ambaye yeye ni katibu wa chama cha wachimbaji, ameweza kushirikisha watu wasiozidi wa 5 6 ili kuweza kufanikisha hili. Lakini lengo letu kwa hawa wachimbaji wadogo ambao leo hii tumeanza nao, hawa ni wa kutuwezesha kujenga jiko ambalo litakuwa lenye uimara madhubuti. Tayari tuna fursa, tuna mawe, tuna matofali. Kwa hiyo wenzetu wametupatia mifuko 20 ya simenti pamoja na bandari moja ya bati. Na hii tunaamini kabisa sasa tunaelekea kupata jiko ambalo litakidhi mahitaji ya hawa wanaoishi mahala hapa. Kama ambavyo mkuu wa magereza kutoka pale mkoani ametamka, wanapokuwa wamefungwa haimaanishi wamekuja kuteswa au kunyanyaswa. Ni moja ya madarasa ya uzalendo. Wanapokuwa hapa wanafunzwa mambo kadha wa kadha, shughuli za mikono. Hata kesho watakaporudi uraiani, basi wataendelea kuwa raia wema watakaotekeleza majukumu yao vizuri. Kwa hiyo kwa wilaya tumepokea vizuri na tutatoa ushirikiano wa moja kwa moja kwa namna yoyote ile ambavyo utatakikana. Na kwa shughuli ambazo tayari wameanza nazo kama kilimo cha mahindi, viazi, mihogo, tuna uhakika lile tamko la Mheshimiwa Rais kwamba wafungwa wajilishe ili kuondosha bajeti zisizo za lazima katika mfuko wa serikali kuu, basi kwa wilaya ya Chunya naona linatekelezeka kwa vitendo na itakwenda kuwa vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Leonard Manyesha, mwenyekiti wa wachimbaji mkoa wa Mbeya. Tuko hapa kwa ajili ya kumsapoti mkuu wa wilaya. Alitufikia kama chama cha wachimbaji mkoa wa viongozi, akatuambia kuna jambo tunatakiwa kulifanya tukiwa kama wadau wilaya ya Chunya. Tulishirikisha uongozi, tukafika tukakubali kwamba lazima tumsapoti mkuu wa wilaya kwa sababu sisi ni wadau wake. Unapoiona hapo mwandishi wa habari, ni mifuko 20 ya sementi na mabati banduru moja yenye thamani ya shilingi 650,000. Tumeamua kuchanga sisi ili kumsapoti kuondoa machache ambayo ni mapungufu katika gereza letu jipya lililofunguliwa wilaya ya Chunya, bado halijakamilika. Kwa hiyo kwa uchache wetu, kama alivyozungumza mkuu wa wilaya, kama watu 6 hivi wangapi ndio tulikuwa watu wa mwanzo, lakini swala hili ni endelevu, litaweza kudhibiti haya mambo ambayo yako hapa, hawana jiko na nini, watapata pa kuanzia. Kwa hiyo sisi imetusukuma hiyo kwa sababu tumeona umuhimu wa kwamba wafungwa ambao wako Chunya na watu wanaofanya kazi kwenye magereza hii wasipate shida za aina yoyote. Kumbe wadau tupo, tunaweza tukamsapoti. Kwa hiyo tuko nyuma ya mkuu wa wilaya kutekeleza hili, na bado tutaendelea kuwakumbusha na wenzangu wachimbaji wenzetu katika wilaya ya Chunya na mkoa mzima kwamba tutaendelea kuchangia na shughuli zingine za maendeleo zitakazoendelea kujitokeza katika eneo hili la gereza jipya.
Jina naitwa Sailon Mbalawata, makamu mwenyekiti wa mkoa. Mwenyekiti wangu Shaeleza.
Ya mafuta kwenda na kurudi na tabu kama huduma ikiwa karibu huwa ni rahisi sana kufanya nini, kufanikisha.
Kwanza tumefurahishwa, vijana wetu walikuwa wakipata majanga kama haya, kwenda kumtazama kule Mbeya kunahitaji gharama, lakini hapa Chunya unaweza ukaja hata Lwamgung'u kutoka Makongolosi ukaja Lwamgung'u ukamuona kwamba kijana wangu aliyefanya makosa yuko wapi, yuko jirani hapo, nakuja unamtazama unarudi, kuliko walivyokuwa tunawafuata kule Mbeya kunahitaji nauli. Kwanza tunaishukuru sana serikali na mwenzetu vile vile aliyejenga hili jengo ameona umuhimu kwamba ni rahisi sana kuweza hata wale warumande, wale wanaokuwa rumande, akienda kule kurudi huku au kwenda kumpa msaada kule inakuwa shida. Kwa hiyo mengi amezungumza, mifuko yetu ni hiyo na bahati ndo hizo, lakini tutaendelea kusaidiana.
Naitwa Mr. Isaac Robert Msowoya, ni katibu mkuu wa chama cha wachimba madini mkoa wa Mbeya, Mbelema. Kwanza kwa namna ya kipekee kabisa tunapenda kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imeona kutuletea fursa na kutuletea gereza katika wilaya yetu ya Chunya. Siku nyingi tulikuwa tunapata matatizo makubwa kwa wafungwa wetu wanapotakiwa kupelekwa Mbeya, inatakiwa gharama kuwapeleka, lakini wakati huo tulikuwa hatuna chuo kama chuo cha kuwafundisha wanafunzi wananchi wetu ili waweze kutambua mambo mbalimbali yanayofanyika kwenye magereza zetu zilizopo hapa nchini. Sasa kitendo cha magereza kuwepo katika wilaya ya Chunya, maana yake sisi tutapata fursa ya kuweza kujifunza na kuona namna gani magereza zinaendeshwa, namna gani watu wanafanya kazi, namna gani watu wanapata ujuzi, na mwishoni tutanufaika na huduma mbalimbali ambazo tutazipata kwenye taasisi ya magereza. Kama hawa ni wanalima mazao mengi, watauza mazao yao, lakini na sisi tutakuja kuchukua bidhaa kwetu hapa. Lakini vile vile watu waliokuwa jirani watapata nafasi ya kuja kuuza vitu vyao kwenye hizi ya gereza, kwa sababu watakuwa wanafanya biashara. Kwa hiyo kiwilaya tutakuwa tunaongeza chanzo kingine cha pesa kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo sisi tunashukuru mno kwa magereza kuanzishwa katika wilaya ya Chunya.
Rema John Msami, afisa wa magereza mkoa. Sisi tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kuendeleza kilimo ambayo tunafanya kama ni shule kwa wafungwa au watu wote walioikosea serikali, waliokwenda kinyume na sheria za nchi. Huwa wanapotiwa hatiani wanaletwa magerezani kwa ajili ya kufundishwa, sio kwa ajili ya kugandamizwa wala kupigwa. Hapa hii magereza ni kama shule. Wafungwa wanapotoka kwa uraiani hawana ufundi wote, wanapokuja katika eneo kama hili hapa tuna shule, wanafundishwa ufundi seremala, wanafundishwa kilimo cha kisasa, wanafundishwa ufundi wote tu wa jumla, ili baada ya kutoka hapa kulingana na vifungo vyao, watakaporudi huko uraiani waweze kujitegemea, watakuwa na fursa nyingi. Na tunasisitiza ya kwamba kuwaeleza watu kulingana na sera za nchi ni kwamba sio nia wala sio shabaha ya kuwatesa wafungwa ndani ya gereza, bali ni kuwaelimisha. Huku gerezani tuna mafundi, tuna ujuzi mwingi ambao tunawafundisha wafungwa ambao wamekosea serikali. Na lengo letu ni kwamba tunataka tusimamie sera ya Mheshimiwa Rais ya kwamba wafungwa waweze kujilisha wenyewe. Zile fedha ambazo zilikuwa zinatumika kutoka serikali kwa ajili ya kulisha wafungwa sasa zifanye shughuli zingine. Wafungwa waweze kujilisha wenyewe kwa kulima mashamba, mazao ya biashara na mazao ya nafaka pia. Kwa hiyo kwa kuwa ili ni sehemu ndogo sana na sisi hatuna ule uwezo mkubwa, kwa tunawahimiza pia hata kwa watu wengine ambao wanaweza wakaona hali hii waweze kuongeza nguvu zao hapa, matajiri na watu wote wenye nia njema na imani na serikali yetu waweze kuweka nguvu zao hapa ili tuweze kufika pale malengo ambayo tumekusudia kufika. Lakini lengo letu lote ni kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Tanzania ili afike kwenye ile lengo alilokusudiwa na taifa kufika.